Ni aje ndugu yangu? Uzima upo baba?
Haupo.
Naona wanakwambia la shule ya jirani, jirani lazima afike kutazama.
Huo ni ukweli, unajua nini? Sisi tumekuja kuangalia watani wetu kwa sababu hawa watu wana matambo mengi. Kwa tukaona ni vyema kuja kuwasikiliza kwamba nini wanacho. Lakini ubaya ubwela.
Jana ulikuwepo kwenye shughuli yako.
Ndio.
Yaliomo yamo?
Yamo, mimi naamini msimu huu tutawasha moto.
Mbona kama una wasiwasi?
Tutawasha moto nakwambia, subiri muda ufike.
Maana mimi kama naamini
Tarehe 8 ngoja muda ufike.
huku kuna ubaya ubwela, wao wanakuambia je, wewe uogopi?
Hayo uogopi ni maneno ambayo yamezoeleka. Ubaya ubwela ndo habari ya mjini.
Timu yako wewe mimi naamini ukuiona, lakini timu ya wananchi uliona kutokea kule nchini Afrika Kusini.
Hao wana mambo ya maonyesho, sisi hatukufanya maonyesho. Nafikiri tarehe 8 ndo mwamuzi inafu.
Kila kilichofanyika Afrika Kusini kinaweza kufanyika tarehe 8.
Hapana, sidhani kama wanaweza kufanya hicho.
Lakini tangia umefika hapa na jezi yako nyekundu mpya, hawajakusumbua wananchi?
Hajanisumbua kwa sababu wanajua kwamba hii jezi mwaka huu lazima ichukue ubingwa.
Kwani jezi hii na jezi ile ipi bora?
Hii ni bora zaidi bwana. Ni bora zaidi. Kwenye timu ya pesa bwana, nyekundu wenyewe ni pesa, ni 10,000 ndio hela yetu kubwa bwana. Hebu niache ndugu yangu.
10,000 ndio?
Ndio pesa kubwa Tanzania.
Bwana huyo ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akwambia shilingi 10,000 ndio pesa kubwa kabisa. Na huyo hapo yeye akielekea katika dimba la uwanja Benjamin Mkapa ambao una uwezo wa kuingiza takribani watu 65,000 wakiwa wameketi. Bado tuko hapa tunazungumza mtazamaji na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na kucomment katika taarifa zetu mbalimbali. Hapa wao wanakwambia je, wewe uogopi? Kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watu ni wengi kweli kweli. Mashabiki hawa wa klabu ya Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young African, na wengi wao wakiwa wamevalia jezi za timu hii ya wananchi, mtazamaji, kama ambavyo unatazama hapa, wakiwa wanaelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ngoja tuzungumze na mama hapa. Waswahili wanasema siku zote kijiji ambacho hakina wazee basi hakina busara. Mambo mama, kwema?
Ongea na huyo hapa.
Kwema?
Kwema mwanangu, vipi hali?
Safi. Naona kuna ile slogan wanasema, je, wewe uogopi?
Umeona wewe uogopi? Hii ndio Yanga.
Kwa nini umefika mapema hapa? Umeacha shughuli zote za nyumbani?
Nimefanya shughuli zangu zote mwanangu. Yaani Yanga naipenda mpaka nakufa na Yanga.
Baba ushamwandalia kila kitu?
Kila kitu tayari ila nakufa na Yanga.
Baba Yanga Simba.
Baba Simba, lakini mimi ndio Yanga fika.
Mama angalia. Mama angalia.
Mie wewe uogopi?
Baba yeye anaogopa ogopi?
Anaogopa.
Wewe anakuogopa.
Ananiogopa.
Mama anakuambia mzee nyumbani slogan je, wewe uogopi? Kule anaogopa.
Ehe.
Lakini naona ndo shamla shamla saa hizi ndo kama kumekucha. Vipi tangia umefika hapa mpaka hivi sasa mambo unalizika na kile ambacho utaratibu uliopo?
Nalizika sana mwanangu, ila mimi kwa miguu inaniuma foleni, inabidi wazee wafanyege utaratibu mwingine. Wazee sisi watufanyege utaratibu mwingine tuweze kusimama na vitoto.
Ni kweli kabisa. Mchezaji gani leo hasa unatamani kumuona?
Yaani mimi kwa leo wachezaji wote nawapenda. Yaani wote mwanangu nawapenda.
Vipi Chama?
Chama ndio kila kitu.
Chama mtoto mzee?
Chama mtoto.
Kumbe Chama mtoto?
Mtoto tu. Kwa mama akui.
Bwana, wanakwambia Chama ni mchezaji kinda, Chama ni mchezaji mtoto, na mtoto siku zote kwa mama hakui.